Wajahada fillahi haqqa jihadih hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa rehma, kuturuzuku afya, kuturuzuku wasaa, kuturuzuku neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema neematani maghbunun kathirun ala nnas, neema mbili watu wameghafilika nazo sana, asihatu wal faragha, yani afya pamoja na muda, kuwa na fursa. Neema hizi mbili wanadamu tumeghafilika nazo, na dalili kwamba tumeghafilika nazo ni kwamba mtu hafanyi yale yanayotakiwa kufanywa kwa mtu mwenye afya. Mfano afya, wanajua sana wale ambao afya wameipoteza. Anajua na anatamani kwamba sasa hivi ningekuwa na afya nzuri ningeswali tahajjud. Sasa hivi Shaabani hii ningekuwa na afya nzuri ningefunga. Sasa hivi ningekuwa na afya nzuri ningeweza kwenda kufanya harakati mbalimbali za kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu afya hiyo hawana, wanatuonea wivu sisi, na sisi wakati huo hatuelewi kwamba tunaonewa wivu. Lakini vile vile neema ya pili kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fursa, yani uwezo wa kufanya mambo. Kuna afya kitu kingine, lakini na muda. Mfano, mtu ambaye ana majukumu inatakiwa afanye kazi mbili. Katika nchi za wenzetu mtu anaweza kuwa anafanya kazi tatu, mtu mmoja anafundisha chuo, lakini vile vile ni meneja katika kampuni fulani, pengine supermarket, lakini vile vile ana tuition ili aweze kukidhi mahitaji. Kwa hiyo anauza muda ili kupata riziki yake. Anaanza asubuhi, anapiga masaa yake manne, anakwenda sehemu nyingine anapiga masaa manne, anakwenda sehemu nyingine anapiga masaa manne, na inawezekana ni maeneo mbalimbali. Kwa na safari ya njiani kila sehemu ni saa moja. Anakuja kutulia saa 3 ya usiku, hana yani amechoka, ndio anakwenda kulala. Anapokuona wewe unafanya kazi moja na unapata riziki yako, anasema wengine wamebahatika. Kwa sisi ambao tuna nafasi, basi tuitumie nafasi hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, darsa ya leo inaendelea na aqida. Aqida au tauhidi ni mambo yanayohusiana na itikadi, imani, na wala si utendaji. Kama tulivyoanza darasa yetu kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni ya aqida, kwanza ni dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, vile vile na siku ya mwisho, mwisho kabisa kuamini kadar. Haya ni mambo ya kiitikadi. Huwezi kujua mtu kwamba huyu ana itikadi hii au hana hii mpaka mwenyewe aseme, na anaweza kusema kinyume na itikadi yake. Anayejua sahihi kwamba huyu ana itikadi fulani ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya ndio msingi wenyewe wa dini yenyewe. Kwa leo katika kuendelea na darasa yetu tunasoma kuwa katika akida kuna madaraja, daraja za dalili. Ya kwanza anasema maarifati dhati llahi ta'ala, kufahamu dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili sifati, sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu afalihi, kuelewa matendo yake. Na ya mwisho ambayo ni samaiyati, mambo ambayo tumeyasikia kwa mitume.
Tukianza katika kutambua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza la asili ambalo linatakiwa kufahamika, maarifatu wujudihi ta'ala, kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, na kwamba al-awwal wa huwa awwalu ma yastadhi'u bihi min al-anwari, na yeye ndio wa kwanza ambaye amevipa vitu vingine nuru. Kwa hiyo kutambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza katika Qur'ani, anasema alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuweka ardhi kuwa tandiko? Waljibala autada, na tukaweka milima kwamba ni nguzo, vigingi. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni nyinyi pea pea. Allah anaongea na watu wenye akili kwamba mtu mwenye akili anajua vitu huwa havijiweki. Kwa mfano, tumeweka maiki hapa, ni sisi tumeweka. Ukimwambia mtu yoyote mwenye akili kwamba maiki ile imejiweka, atakuambia haiwezekani, lazima kuna mtu ameweka. Kwa hiyo kila kitu tunavyokifahamu tunajua kimewekwa na mtu. Hivi vitu ambavyo tunavitumia, basi hata vile ambavyo tumevikuta kuna muwekaji, na huyo muwekaji ndio anatuuliza katika Qur'ani, alam naj'alil ardha mihada, je, sisi hatukuiweka ardhi kuwa tandiko? Waljibala autada, na tukaweka milima kwamba ni vigingi. Wa khalaqnakum azwaja, na sisi tukaweka tukakuumbeni nyinyi kuwa pea kwa pea, kwamba kuna dume na jike. Anayefanya kazi hiyo ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajalna naumakum subata, na tukakufanyieni sisi usingizi kwenu kuwa ni utulivu, yani pumziko. Wajalna laila libasa, na tukajalia kwamba usiku kuwa ni vazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameweka usingizi. Hakuna mtu ambaye anaweza kujikadiria kwamba mimi nilale saa fulani na nitaamka saa fulani, bali mtu anakisia kwamba mimi huwa nalala saa 4, lakini exactly saa ngapi analala hicho kitu hajui. Haya yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu mwenye akili anatambua kabisa kwamba maadamu vitu haviwekwi na maadamu mimi siwezi kufanya baadhi ya mambo, basi yupo mfanyaji. Na miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi yetu. Allah vile vile anatuuliza, afillahi shakku fatiri samawati wal ard, hivi nyinyi kwa Mwenyezi Mungu mna mashaka yule aliyoumba mbingu na ardhi? Yani mtu bado ana mashaka uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vipi? Mtu mwenye akili timamu hawezi kuwa na shaka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili zipo nyingi za kiakili kabla ya kwenda kwenye naswi. Dalili za kiakili ni kwamba vitu havijitengenezi. Maadamu havijitengenezi, basi yupo mtengenezaji. Na mfano hai ni kwamba sisi idadi yetu tuko wengi. Ukirudi miaka 5 iliyopita tulikuwa wachache kuliko sasa. Ukienda miaka 10 iliyopita inakwenda hivyo hivyo, inakwenda mpaka lazima atapatikana aliyoanza. Huyu aliyoanza kaanzishwa na nani? Ndio Allah anasema afillahi shak, hivi nyinyi kwa Mwenyezi Mungu mna shaka uwepo wake? Fatiri samawati wal ardhi, ambaye ndio ameumba mbingu na ardhi. Bila shaka sisi hatuwezi kuwa na shaka. Lakini Allah vile vile anauliza, anasema wa in satahum man khalaqa samawati wal ardhi la yakulunna Allah, kwamba ukiwauliza, alikuwa anaambiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, watakwambia Allah. Na ndio Waarabu walikuwa wanasema hivyo, Allah. Na akili iko hivyo, kwa sababu hata wao washirikina ukiwauliza kwamba haka kapicha unachokaabudu ndio kameumba mbingu na ardhi, hakubali. Anachokubali ni kwamba yupo muumbaji, isipokuwa huyu anatuwakilisha kwa huyo muumbaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo, Na uwepo wake unadhihirika kwa kuwepo vitu. Kwa mtu mwenye tafakar anajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Lakini katika dhati ya Mwenyezi Mungu vile vile mtu anatakiwa kujua kwamba annahu laisa al-ajsam, Mwenyezi Mungu sio umbile. Mwenyezi Mungu hana umbo, kwa sababu umbo huwa linategemea kuwa kwenye kitu fulani. Kwa laiti Allah Subhanahu wa Ta'ala angekuwa na umbo, basi angetakiwa kuwa kwenye kitu fulani, na laiti angekuwa na umbo angekuwa upande fulani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu Samad. Mwenyezi Mungu, ile aya inasema kul huwallahu ahad, kwamba jazakallahu khair, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa pekee. Vitu vyote vinahitajia maeneo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji maeneo. Na ikitokea kwamba Mwenyezi Mungu angehitajia maeneo, maana yake angelitegemea lile eneo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hategemei chochote, kwa sababu ni muhali aviumbe vitu, kwa sababu hivyo unavyoviona vyote vipo baada ya uwepo wa Allah. Kwa hiyo endapo kama atavitegemea wakati havijakuwepo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa pekee, anajijua yeye yukoje. Sisi tunachotakiwa kujua ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile yeye hajaanza. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wa batin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo, yeye wa azali, kabla hakuna kitu chochote yeye alikuwepo, na vitakavyoondoka vyote yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuanza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu al-ilmu bi anna Allah Ta'ala qadimun lam yazal, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni watangu na hakuwahi kuanza. Vile vile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa milele, azalian abadan, Mwenyezi Mungu atakuwepo siku zote na hakuna wakati atakuwa mwenye kuisha. Endapo Mwenyezi Mungu ataisha, atakuwa sitafika mahala atakuwa hayupo, maana yake kutakuwepo atakayekuwa baada yake. Na hicho kitu tasalsuli haikubaliki katika akili kwamba vitu havina mwisho. La, vitu vingine vilivyoumbwa havina mwisho, lakini aliyeumba kila kitu yeye ndio hana mwisho. Mwenyezi Mungu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye sio jauhar. Kuna tofauti ya jismi na jauhar. Jismi ni umbile lililopangika kwa viungo. Kwa mfano mwanadamu ana jismi, ana mkono, ana kichwa, ana miguu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mkono, hana kichwa, hana mguu. Lakini jauhar ni kitu ambacho chenye umbile moja, kwa mfano dhahabu. Hii ni jauhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko hivyo. Yeye kama anavyosema Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kwamba Allah kul huwallahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Vitu vyenye maumbile vimepangwa, na vile vilivyopangwa kuna makusudio maalumu ya kuwepo na mkono, kuna makusudio maalumu na kuwa na mguu, kuna makusudio maalum na kuwa na kichwa, na kuna makusudio na kitu kilicho hivyo kitakuwa kimetengenezwa na mwingine kwa ajili ya nini? Ya kufanya hivyo vitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika, hana sifa hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji eneo. Bi anna Allah Ta'ala munazzahu li dhati anil ikhtisas bil jihati. Laiti Mwenyezi Mungu angekuwa anahitajia eneo, maana yake ima angekuwa mashariki au angekuwa magharibi au angekuwa chini au angekuwa juu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana upande, na upande ndugu zangu unategemea wewe. Mfano sasa hivi watu wanajua kisayansi kwamba dunia ni duara. Ina maana sisi juu kwetu huku, watu waliopo huku juu kwao wapi? Kule. Na watu waliopo huku juu kwao wapi? Kule. Watu waliopo chini juu kwao kule chini. Kwa hiyo juu katika akili ya juu ni kule ambako wewe mwelekeo wako juu.
Na dunia yote ni duara. Aliyopo hapa juu kwake ni huku, aliyopo huku juu kwake ni huku, aliyopo huku juu kwake ni huku, na aliyopo huku juu kwake ni huku. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu, maana yake juu ya eneo hii, juu inategemea mimi. Je, na huyu wa huku atasema Mwenyezi Mungu yuko juu wapi? Tuko pamoja? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hategemei, ambaye ni wa pekee, hafanani na vitu vyenye umbo, hahitaji kuwa sehemu. Tuko pamoja? Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa pekee, yupo, yukoje, yuko sehemu gani? Anajijua yeye Mwenyezi Mungu. Maadamu hana umbo, basi hawezi kuwa sehemu fulani. Tuko pamoja ndugu zangu, eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo na yupo, yukoje Mwenyezi Mungu anafahamu. Na Mtume SAW anasema tafakaru fima khalaqa Allah, tafakarini vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu, wala tufakiru fillahi, yani msifikirie dhati ya Mwenyezi Mungu anafananaje, bali tufahamu tu kwamba Mwenyezi Mungu yupo, isipokuwa ana sifa zipi. Miongoni mwa sifa alizonazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye anaona, anasikia. Anaona kwa macho haya? La. Anaona, anasikia, anafahamu kinachojiri kwa elimu yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la sharika lahu, fardun la nidda lahu. Mwenyezi Mungu hana mshirika, yuko peke yake, hahitaji, kwa sababu hashindwi. Watu huwa wanahitajia, mfano baba anahitajia mtoto ili akizeeka aje amsaidie. Baba anahitajia mke kwa sababu kuna haja zake fulani anahitajia zikidhiwe na mke. Mama kadhalika hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji, vitu vyote ameviumba yeye, hahitaji, hamuhitaji binadamu yoyote. Katika hadithi ya jana tulipokuwa tukisoma kwamba laiti watu wote wa dunia nzima wakimcha Mwenyezi Mungu kwa yule mcha Mungu wao wa mwisho kabisa, hawawezi kuongeza chochote katika ufalme wa Mungu. Na laiti watu tukimuasi Mwenyezi Mungu tukamchukua yule ibilisi ambaye ndio muasi mkubwa kuliko wote, tukamuasi watu dunia nzima, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapungui chochote. Laiti sisi binadamu wa mwanzo na wa mwisho tukisimama kwenye mlima tukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akampa kila mtu kile anachokihitaji, haiwezi kupungua katika ufalme wake isipokuwa kama kutumbukiza sindano katika bahari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajitosha, si muhitaji. Asiye na uhitaji wa namna hiyo hahitaji, hana shida yoyote, hahitaji kutafuta mshirika wa kusaidiana. Binadamu sisi, mfalme yoyote mwenye nguvu bado anahitaji watu wa kumlinda. Jilinde mwenyewe. Tuko pamoja? Tajiri yoyote mwenye nguvu, mwenye mapesa bado anahitaji watu wa kumfanyia biashara. Jifanyie biashara mwenyewe. Tuko pamoja? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na sifa za kumtegemea kiumbe yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mshirika, lakini vile vile hahitaji msaidizi. Lakini jambo la pili ni sifatu Allahi Ta'ala, al-ilmu bi sifati Allahi Ta'ala, kuelewa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala annahu swani'u, yeye ndiyo mtengenezaji. Mwenyezi Mungu ndio ametengeneza kila kitu. Chochote unachotengeneza bado lazima utafute material kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna uwezo wa kuanzisha material wenyewe. Wanayerusha masatellite wanatengeneza kwa vifaa alivyoviumba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio mfanyaji, fatiri samawati wal ardh, ndio alioanzisha mbingu na ardhi. Kwa hiyo hakuna yeyote anayeweza kufanya kitu bila kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndio swani'u al-alimu qadiru, annahu ta'ala fi kauli ta'ala, anasema kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mtengenezaji, ndio mwenye elimu ya hali ya juu, lakini vile vile ndio mwenye uwezo. Akatuletea aya akasema, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Suratul Maida aya 120. Mungu anajisifu mwenyewe, anasema wa huwa, Na yeye ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Allah Subhanahu wa Ta'ala muweza. Na ndio sisi tunatakiwa tuwe na yakini hiyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza. Na watu wenye yakini hiyo hawawi waoga, hawawi wepesi, hawawi watu dhalili, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza, na anaweza kunilinda, anaweza kuninufaisha, anaweza kunitajirisha. Cha msingi ni mimi kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimpate. Na juhudi hii asikusaidie mtu. Juhudi ya kumjua Mwenyezi Mungu ni wewe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile alivyovifundisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wale watu wengine wanasema Mungu ni uweza, unaoweza, usiowezwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uwezo unaoweza, usiowezwa. Mwenyezi Mungu hawezwi na mtu, amtukane mtu afanye, isipokuwa Mwenyezi Mungu ana subira ya hali ya juu sana. Mtu anafanya ubaya lakini anamruzuku. Mtu anafanya nini? Mwenyezi Mungu anampa afya. Mtu anafanya nini? Mwenyezi Mungu ana subira, lakini hawezwi na mwanadamu yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bianahu ta'ala alim bijamii almawjudati muhitu bikulli makhlukati. Mwenyezi Mungu anajua viumbe vyote kwa idadi na amevizunguka. Anajua sisimizi miguu yake, anajua sisimizi mwendo wake, sisimizi huyu kazaa watoto wangapi, ana nini, anajua kila kitu, anavijua viumbe vyake. Na anasema hilo kwenye Qur'ani, wama ya'zibu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samai, na hakifichiki chochote hata kiasi cha mdudu chungu katika mbingu na ardhi. Yeye ndo anasema hivi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila, hakifichikani kwake kitu. Kwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, na ili analisema. Akauliza, ala ya'lam man khalaqa wa huwa bikulli shay'in alim. Zinduka. Ala ya'lam, hivi hajui man khalaqa wa huwa bikulli shay'in alim, hivi hajui yule aliyeumba na wakati yeye kila kitu ana uwezo nacho. Kufikiri tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui humu ndani kuna matone mangapi, hii ni kumvunjia heshima Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio ameumba kila kitu. Kwa hiyo miongoni mwa itikadi zetu Ahlusun ni kuamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Sifa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hayyan, Mwenyezi Mungu yuko hai, yani si mfu kama wale watu ambao wana itikadi zingine wanafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti hayupo au anapitikiwa na wakati anakuwa hayupo. La, Mwenyezi Mungu hayyan, yuko hai, lakini uhai ukoje huo anaujua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah vile vile muridan, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana utashi, yeye ndio anaamua nani awe nani, awe vipi, nani afanye nini, nani apewe nini, nani anyang'anywe nini, kitu gani kiende vipi, vyote vinaishi katika utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi hapa hatujui baada ya mwaka nani atakuwa nani, nani atakuwa wapi. Tuko pamoja? Hii yote iko mkononi mwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye utashi. Anaweza kupiga mkwara mtu mzito sana, lakini kama utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujafika kwenye jambo lile, halikupati. Kwa nini? Kwa sababu muridan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sami'un basir, anasikia na anaona kila kinachojiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua na anaona.
Ndio Mwenyezi Mungu anawauliza wale, lima taabuduna ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'an. Alikuwa akiwauliza nabii wa Mwenyezi Mungu, vipi mnamuabudu yule ambaye la yasma'u wala yubsir? Kwamba watu wanaoabudu masanamu au wanaoabudu makaburi wanaviabudu vitu ambavyo havisikii wala havioni. Kinyume chake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia na anaona, ndio maana anastahiki kufanya nini? Kuabudiwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutakallim, Mwenyezi Mungu anaongea, na kama tunavyofahamu wahai ziko aina tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea na waja wake. Mwenyezi Mungu kwa mitume alikuwa akiongea nao kwa namna kadhaa zikiwemo tatu kubwa. Namna ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiongea nao kwa kumtuma malaika Jibril. Namna ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiongea nao, na hii ni mitume wote walikuwa wakiletewa wahi na Jibril. Lakini namna ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiongea na mitume wake kwa kuongea nao nyuma ya pazia, na aliyobahatika hili Nabiullahi Musa alayhi salam. Namna ya tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliongea na waja wake kwa kuwaletea maandishi, kwamba maneno yake maagizo yamo kwenye mbao, na hili alilifanya kwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Namna ya nne ambayo hii sasa inashirikisha mitume na wasiokuwa mitume kwa njia ya ndoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anatupa wahi, anaongea na waja wake kupitia ndoto. Na namna ya mwisho inaitwa ilhamu. Ilhamu kwa mfano inaweza ikakujia wewe, umehangaika maisha na nini, ukasema mimi sasa hivi lazima niende Dar es Salaam. Akatokea mtu akwambia, bwana kazi hapa usiende Dar. Mimi nakwenda Dar. Ukaenda Dar ukafanikiwa vibaya sana, kwa sababu ulipata ilham fulani kwamba nikienda Dar es Salaam nikifanya hivi na hivi na hivi mambo yatakuwa mazuri. Ile ni ilham. Lakini unaweza ukaamka usiku, tapo umeamka, unakwenda kwenye zizi lako, unakuta kuna mwizi kule, hakuna aliyekwambia isipokuwa nani? Ile ni ilham. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huongea na waja wake kwa njia kuu tano. Tatu aliongea na mitume wake, lakini hizi mbili anaongea Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake na sisi tukiwemo. Na kadri mtu anavyokuwa mcha Mungu zaidi ndivyo Allah anavyoongea naye sana. Tuko pamoja? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu inshallah. Kwa Mwenyezi Mungu mutakallimu, anaongea. Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile Allah amesimama kwa nafsi yake, qaim binafsihi, qadim. Mwenyezi Mungu hakuna aliyemsimamisha. Sisi vile ulivyo vyovyote umesimamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka sasa hivi unakuwa chini, unatambaa sasa hivi, mimi naweza kutambaa sasa hivi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna aliyemsimamisha wala anayemwendeleza, anayemsimamia katika mambo yake, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anajisimamia. Ndugu zangu, kwa nini itikadi ni muhimu? Kwa sababu ukimjaza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako, wanaondoka viumbe katika moyo. Ndipo sasa utatengeneza uwezo mkubwa wa kumwabudu, kwa sababu mwenye ukitambua kwamba ana uwezo mkubwa, anaona mpaka mambo ambayo unayafikiria, ana uwezo wa kukusaidia ukawa mtu mkubwa kuliko yoyote duniani, ana uwezo wa kukudhalilisha kuliko dhalili yoyote. Huyu anastahiki kupendwa, kuogopwa, kuheshimiwa. Tuko pamoja? Ndio maana msingi wa itikadi, na ndio maana mtu kadri itikadi yake inavyokuwa dhaifu ndivyo anavyoona hakuna haja ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itikadi ni moja katika somo muhimu sana la tauhidi kwa sababu linamtengeneza mja kuweza kuwa Kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi lazima tuwe tunahimizana. Mara nyingi tunahimizana sana kufanya ibada. Unamuhimiza mtu kuswali, kufunga, lakini anapofunga na kuswali hali ya kuwa hajamjaza Mwenyezi Mungu katika ukubwa wake, anaweza kuwa anamwabudu kwa udhaifu. Kwa hatuna budi kuijua itikadi yetu ambayo ndio hii tunayoisoma leo, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukoje na sifa zake ziko vipi. Sehemu ya tatu ambayo tutaingia, anasema al-ilmu bi af'alillah. Tumejua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaja tukajua sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunakwenda katika matendo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile binadamu. Binadamu ni mtu, unamjua kwamba huyu ni binadamu wala sio mnyama. Baada ya hapo unaangalia sifa zake kama binadamu ni zipi. Sasa unakuja unaangalia matendo yake. Kwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anayo matendo. Matendo yake ni yapi? Kwa mfano tendo la kwanza, Allahu khalaqa kulla shay'in. Mwenyezi Mungu ndio ameumba kila kitu. Na anatuambia wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Sio tu kaumba kila kitu, bali hata yale mnayoyafanya kayaumba yeye. Angalia kwa mfano, ni watu wangapi wanawake alafu hawana watoto? Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah amekuumbeni nyinyi na kile mnachokifanya. Hata hiki unachokifanya akakiumba nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja ya matendo ya Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ndiyo anayefanya kila kitu, khalaqa kulla shay'in. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wa asirru qawlakum au jiharu bihi innahu alimun bidhati sudur, kwamba ficheni, unaona ficheni kauli zenu au zidhihirisheni, innahu alimun bidhati suduri, yeye Allah anajua yaliyopo kwenye mioyo. Inshallah. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala si tu kwamba anamjua binadamu kwa nje, bali anajua mpaka kwenye moyo wake. Hii ni miongoni mwa matendo ya Allah, anaangalia mioyo ya watu. Anasema ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ala ya'lam man khalaqa, je, asijue man khalaqa, aliyeumba, wa huwa latiful khabir, naye ndio mwenye kujua. Latifu ni mpole, lakini vile vile ana habari ya kila kitu kinachojiri. Fanya ubaya hadharani, fanya ubaya kwa siri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Mdhamirie kufanya mtu umfanyie jambo baya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anajua. Allah vile vile anasema kwamba kila kitu anakifanya, anasema walau shi'na lataina kulla nafsin hudahu, laiti sisi tungetaka kwa namna ambavyo anavyofanya angempa kila mtu, angempa mwongozo wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu na anafanya kila kitu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio atawakusanya, yani miongoni mwa matendo yake ni kuwakusanya waja siku ya Kiyama. Inna Allaha Ta'ala yahshuruha, ndio yeye Mwenyezi Mungu atawakusanya waja wake siku ya Kiyama. Hii ni miongoni mwa matendo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuangalia matendo ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwa matendo ya mwisho ni kwamba annahu maarifatillahi Subhanahu wa Ta'ala wa ta'atihi wajiba biijadillahi Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa tumtambue na tumtii Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye Allah ndio anayefanya kila kitu. Kumtii Mwenyezi Mungu kutatupelekea kuridhiwa na Allah katika matendo yake ambayo yeye anaona yale matendo, anayaangalia matendo yetu. Sasa sisi nini wajibu wetu? Kwa kuwa Allah anafanya kila kitu, wajibu wetu sisi kufanya nini?
Kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa kumalizia darasa yetu tunaingia sehemu ya mwisho ambayo inaitwa samaiyati wa tasdiqihi fima akhbara anhu, mambo ambayo tumeyasikia na kusadiki ni katika imani, kusadiki yale ambayo tumeambiwa na nani? Na mitume. Kuna ile kujua dhati ya Mwenyezi Mungu, kujua sifa za Mwenyezi Mungu na vile vile kujua matendo yake. Sasa tunaingia kipengele cha mwisho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo amewaambia mitume. Baada ya kuambia wametuambia. Hayo mambo kiakili hayawezi kutambulika. Ni tofauti na kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, kiakili inakubali. Lakini kuna mambo kiakili hayakubali. Lakini maadamu wametuambia mitume wa Mwenyezi Mungu, hayo mambo ni katika itikadi na tunatakiwa kuyakubali na kuyatii. Miongoni mambo ambayo tunatakiwa tuyakubali na tuyatii kwa sababu wamesema mitume, alhashru, kukusanywa siku moja, kwamba hili jambo halijatokea katika dunia, lakini wametuabirisha kwamba jamani, iko siku nyinyi mtakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni katika mambo ya itikadi tunatakiwa tufanye nini? Ni jambo la kusikia tu kwa mitume, lakini wajibu wetu sisi kama Waislamu tunatakiwa tuimani kwamba jamani, iko siku tutakusanywa. Waliuliza, hivi inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akafufua mfupa ambao umebungua? Qala man yuhyil idhama wa hiya ramim, ni nani atafufua mifupa ambayo imebungua? Kul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bikulli shay'in alim, kwamba waambie ataifufua yule aliyoitengeneza mwanzo, na yeye juu ya kila kitu ni mjuzi. Kwa tumeona mambo ya kusikia kwa mitume, lakini tunatakiwa tuyaamini. La kwanza ni kwamba sisi tutafufuliwa na tutakusanywa kwenye uwanja. Na jambo la pili, kuamini sualu munkari wa nakir. Tunatakiwa tuamini kwamba kutakuwa na maswali kaburini ya Munkar na Nakir, ambao watatuuliza juu ya yale mambo ambayo wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili jambo inatakiwa mtu aamini na aitakidi kwamba hili jambo ni kweli, ili aweze kujiandaa na maswali ya kuwajibu Munkar na Nakiri. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, adhabul qabr, kwamba kaburini kuna adhabu. Watu wema wanapata neema katika kaburi, lakini watu wabaya wanaadhibiwa kutokana na yale mambo waliyoyafanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, annaru yuradhuna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu sa'atu udkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, kwamba moto yuradhuna 'alayha, unaletwa ghuduwan wa ashiyan, asubuhi na jioni. Wa yauma yaqumu saa, na siku itakaposimama kiyama, udkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, wataingizwa watu wa Firauni katika adhabu kali. Kwa hiyo kaburini ni moto, moto upo, adhabu za kabri zipo. Na ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika makaburi akasema, waombeeni dua, watu wanaadhibiwa. Mmoja anaadhibiwa kwa sababu alikuwa hachungi chichizo zake za mikojo, na mwingine anaadhibiwa kwa sababu ya kuhamishahamisha maneno. Tuko pamoja? Kwa hiyo kaburini kuna adhabu. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tuamini ni samiyatu, tumelisikia kwa mitume, almizan, kwamba kuna mizani siku ya Kiyama katika yale matendo tunayofanya. Maana pepo watu watakwenda kwa namna tofauti.
Kuna watu wataenda bila kuhesabiwa, kuna watu watahesabiwa, na kuna watu wataingia motoni bila hata mjadala. Tuko pamoja? Kwa hiyo mizani ni kitu kipo. Kwa hiyo tukithirishe kufanya matendo mema ili mizani yetu iwe nzito. Hatujui, pengine sisi tutakuwa si wale wa kwenda moja kwa moja, basi mizani ituendee vizuri. Na miongoni mwa vitu vinavyoleta mizani ni kusema subhanallahumma bihamdi subhana rabbil azim. Maneno haya ni mazuri, kalimatani, Mtume anasema kalimatani hafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani subhanallahumma bihamdi subhana rabbiyal azim. Maneno mawili mepesi sana katika ulimi, lakini mazito katika mizani. Maneno gani? Subhanallahumma wa bihamdihi subhana rabbiyal azim. Kwa hiyo maneno haya ni mazuri, tukawa tunajizoesha na ndimi zetu zikazoea. Lakini kuna kitu kinaitwa sirata. Sirat ni njia nyembamba ambayo inasemekana kwamba ahadi nyembamba sana, ni kali kuliko wembe, ahadi minal Musa, unaona, lakini nyembamba kuliko unywele, na kila mtu atatakiwa apite. Kwa hiyo sirata ni kitu haki kipo, na tunatakiwa tuitakidi, tuwe na yakini kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tutapitishwa ni kupita katika sirata, na tunatakiwa tujiandae. Wapo watu ambao watapita kwa kuruka, wako watu itabidi atembee taratibu, na kuna watu watabidi watambae, lakini kilivyo ni kwamba kitu chembamba namna hiyo kitamkata tu yule ambaye analazimika kupita. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini vile vile miongoni mwa vitu tunatakiwa tuimeni na hapa ni anna aljanna wan nara makhlukatani, kwamba moto na pepo vipo to, hata sasa hivi vipo, ni viumbe viwili ambavyo vipo, sio vitakuja baadaye, vipo, isipokuwa kuingia kwenye maeneo hayo ni baada ya wakati huo. Kwa hii ni itikadi tulionayo, na Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannati ardhuha as-samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin, kwamba nafanyeni haraka, kimbilieni katika pepo, katika maghfira ya Mola wenu, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Unaona, na ikimbilieni pepo ambayo upana wake samawati wal ardhi, mbingu na ardhi, ambayo ardhi hiyo nani hiyo pepo uiddat lilmuttaqina, wameahidiwa wacha Mungu. Kwa hiyo pepo hii tumeahidiwa, kwa maana ipo mpaka sasa hivi. Vile vile katika jambo la kiimani ya mambo ya kusikia, tunatakiwa tuamini kwamba al-imamu al-haqu baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radhiyallahu anhum. Sisi ahlu sunna tunaamini hivyo, na kila ahlu sunna unatakiwa uamini hivyo kwamba imamu kiongozi wetu baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakr, baada ya Abu Bakar Umar, baada ya Umar Uthman, baada ya Uthmani Ali bin Abi Talib. Hawa ndio maimamu wetu. Wale ndugu zetu wa upande wa pili wa Mashia, wao wanawatusi hawa, wanawatukana, tena wanawaita makafiri. Kwa mfano, mmoja katika Mashia anasema kwamba siku tukija kupata nafasi ya kuitawala haram, tutakwenda kuwatoa masanamu mawili yaliyopo karibu na kipenzi chetu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa pamoja na Saidina Umar, amezikwa upande na Saidina Abubakar, tuko pamoja, wamezikwa karibu yake. Wao wanaita yale ni nini? Masanamu. Sasa sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini kwamba baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kiongozi wetu Abubakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali bin Abi Talib. Hawa ndio viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Jambo jingine ambalo tunatakiwa kuamini, tunatakiwa tuamini kwamba maswahaba radhiallahu anhum ni wabora kuliko sisi. Tuko pamoja eh? Na ikhtilafu zao hazituhusu, tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa sawa mtu mwenye hekima, wazazi wake wakigombana, anakaa upande wa baba au mama eh? Mtu mwenye hekima wanapogombana wazazi wake anakaa pembeni. Mzazi mmoja akitaka kumshirikisha kwenye ugomvi, wazee, haya mambo yenu, tuko pamoja eh? Mi mtoto wenu wote, nyielewaneni hivi. Au atawaitia mtu mkubwa aenda kwa babu akafanya nini ili, lakini sio unaingilia. Maswahaba kama binadamu waliikhtilafiana katika mambo, sisi hatufanya nini, hayatuhusu. Wale ni wazee wetu, ni watu waliotutangulia katika dini, tunawaheshimu heshima iliyokuwa ya juu. Na Bwana Mtume SAW alihusia Allah Allah li ashabi, tafadhalini tafadhalini kuhusiana maswahaba zangu. Kwaona sisi tunamfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunawaheshimu maswahaba, tunawapa heshima ya hali ya juu. Hatuna hata swahaba mmoja ambaye tunamtukana wala tunamkufurisha. Tuko pamoja ndugu zangu? Hii ndio itikadi ya nani? Ya sisi Ahlu Sunna. Tunaposema itikadi ya Ahlu Sunna, ndio haya mambo unatakiwa uyajue. Hii ndio msimamo wa Ahlu Sunna. Tumefahamiana ndugu zangu eh? Haya, vile vile sisi kama Ahlu Sunna tunaamini kwamba kuna kitu wujudul wara, kwamba upo uchamungu, yani tunatofautiana katika uchamungu, hatuko sawa katika daraja za kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kitu hiki ni dhahir kwamba kipo uchamungu, tunatofautiana, lakini uchamungu au imani ni kitu ambacho kinazidi na kupungua. Al-imanu yazidu bil amali salih wa yankusu bil amali sayyi'a. Imani, uchamungu wa mtu huwa unazidi kwa kutenda yaliyokuwa mema na inapungua kwa kufanya maovu. Tutaona mwezi wa Ramadhani inshallah, Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah. Watu wanaongezeka, na hata mtu aliyefunga mwezi mzima, jambo pengine alikuwa analitaka kuliendea, analiendea kwa woga au haliendei kabisa. Tuko pamoja? Kisa nini? Baada ya kufunga uchamungu umeingia. Kwa sisi kama Waislamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa, miongoni mwa vitu ambavyo tunaamini ni hicho kwamba kuna kitu kinaitwa wara, na hii wara ni kwamba watu uchamungu tunatofautiana sisi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia mada yetu ya itikadi, tutakuwa tumeishia hapa. Tutakapoanza tutakuja sasa kuzungumzia mambo ya mwanzo kabisa. Tutaanzia na tahara na siri za tahara. Kama nilivyosema, hiki kitabu kinafundisha mambo ya fiqhi, lakini kabla ya fiqhi ameanza kwanza na itikadi ili watu wajue wako katika kundi gani. Tuko pamoja eh? Leo tulikuwa tunazungumzia itikadi katika mambo matatu, mambo manne. La kwanza, dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu yupo, si yupo tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watangu. Hiyo ndio dhati yake Mwenyezi Mungu. Lakini tukaja tukazungumzia Mwenyezi Mungu sifa zake. Tukasema sifa za Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ana utashi, yeye ana elimu. Mwenyezi Mungu ana elimu ya hali ya juu, anafanya atakavyo, Ana utashi, hafanyiwi, hategemei sifa zake Mwenyezi Mungu, hafaidiki na matendo yetu wala hafaidiki, hahitaji msaidizi. Lakini tukaja tukaangalia matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yake Mwenyezi Mungu anaona kila kitu, lakini yeye ndio anayeumba, na sio tu anaumba watu, bali anaumba mpaka matendo yao. Pale aliposema Mwenyezi Mungu, wallahu khalakakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi na yale mnayoyafanya nayo anayaumba yeye Mwenyezi Mungu. Mwisho tukaja tukajikita katika vitu vinavyoitwa samaiyati, mambo ambayo tumeyasikia kwa mitume na tunatakiwa tuyafuate. Mambo hayo ni yepi? Tukaanza kuchambua moja baada ya jingine. La kwanza tukasema kuamini kwamba mtu tutafufuliwa, na wale wanaopinga kufufuliwa Mwenyezi Mungu akasema man yuhyil idhama wa hiya ramim, walisema nani atafufua mfupa wakati umepondeka pondeka, umebungua? Akasema yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bikulli shay'in qadir au alim, kwamba atafufua yule aliyeumba mara ya kwanza. Lakini tukaangalia kuna kitu kinaitwa munkari wa nakir, ambapo watauliza katika maswali ya kabri. Tukaja tukaangalia nani kaburini, adhabul kabri, tukaangalia mizani, tukaangalia sirata, tukaja tukaangalia maimamu baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwisho tukenda tukaangalia nafasi ya maswahaba kwa Ahlu Sunna ni ipi? Ni kuwaheshimu, kuwatii. Ndio maana yakiulizwa maswali ambayo maswahaba wamehtilafiana, sisi huwa hatutii maneno, kwa sababu wale daraja yao iko juu, sisi daraja yetu iko chini kabisa. Mwisho tukaja kuangalia kwamba kuna kitu kinaitwa wara, uchamungu, kwamba uchamungu ni kitu ambacho kipo na imani ya mtu na uchamungu wa mtu huwa unapanda na kushuka. Haya yote ndugu zangu tumeyasoma leo. Lengo na kusudio ni nini? Ni kwamba unapomjua Mwenyezi Mungu sawasawa kwa sifa hizi, na unapojua kwamba kuna mambo yanayosimuliwa yapo ambayo wewe huyaoni kwa sasa hivi yako hivi, lengo kubwa ni kukufanya wewe uwe mcha Mungu zaidi. Ndio maana mtu aliyesoma anatakiwa awe mcha Mungu kuliko asiyefanya nini? Asiyesoma. Na ndio Mungu anawasuta waliosoma kwa kuambia kwamba mnasema atamuruna nasa bilbirri wa tansauna anfusakum, lakini lima takuluna mala tafalun, vipi mnasema yale ambayo nyinyi hamfanyi nini? Hamyatekelezi. Kwa hiyo mtu aliyesoma siku zote anatakiwa ajitahidi kuwa anawazidi wale wasiosoma, lakini uchamungu wakati mwingine pia ni zawadi. Mtu mwingine anaweza kuwa mcha Mungu kuliko aliyefanya nini? Aliyesoma. Na wanachuoni kama tulivyosema siku zile kwamba kuna ulama usui na ulama usaleh, kuna wanachuoni wema na wanachuoni waliokuwa waovu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kama tukielimika tuwe wanachuoni wema inshallah. Inshallah, baada ya kusema hayo, darsa yetu kwa siku ya leo itakuwa imeishia hapo. Wa ila huna kafal makali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.